Hapana Asia. Hapana. Asia, nisamehe. Nisamehe mamangu. Wewe Asia, nisamehe. Asia, hapana. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Hapana, Asia. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize Asia. Nisikilize, nakuomba, nakuomba. Mama yangu. Mama yangu nakuomba. Nisikilize, nakuomba, nakuomba. Nisikilize. Asia. Hapana. Asia. Asia. Nakuomba mamangu, nakuomba. Nakuomba mamangu. Naomba nisamehe mimi. Nisamehe mamangu. Nakuomba Asia.
Sasa umeamua kuniua. Baki na wanawake zako na mimi.
Hapana, hapana. Nisamehe, nisamehe.
Mimi sio maana kwa.
Nakuomba nisamehe.
Sina thamani ya kuwa na wewe.
Tafadhali Asia. Nakuomba. Hapana tena nakuomba.
Niache.
Nisamehe mamangu, nisamehe.
Umeamua kuniua.
Hapana bado, bado hujafa mamangu, hujafa. Nisamehe. Nakuomba mama, nakuomba. Asia, nakuomba. Nakupenda bado mpenzi wangu Asia. Nakuomba mamangu, twende. Acha maamuzi hayo Asia. Nakuomba mama. Nakuomba Asia, nisamehe. Nakupenda bado. Nakupenda mamangu. Nakupenda kweli, nakupenda. Nakupenda mamangu. Twende mama, twende mama, twende. Twende. Hujafa mamangu, pata ukimwi sio kufa mama, maisha bado yapo. Asia, maisha bado yapo. Nakuomba mama. Mama, nakuomba. Nakuomba mamangu. Hapana. Hapana mama, nakuomba. Nakuomba mama.
Nakukosea nini?
Hapana naomba. Mama, taratibu mamangu. Taratibu.
Nakukosea nini?
Taratibu mama, taratibu. Nakuomba mama, njoo. Njoo mama. Njoo mama, njoo. Njoo mamangu, njoo. Nakupenda mimi jamani. Mko taratibu mama. Mama yangu wewe.
Nakukosea nini?
Asia yangu. Asia yangu unaona sasa.
Nakukosea nini?
Unaona Asia yangu, Asia. Asia. Nyanyuka Asia yangu unaona sasa. Nyanyuka mama. Nyanyuka. Hatujafa bado mbona wazima?
Umeniua mimi.
Nisamehe mamangu, nyanyuka.
Nimekukosea nini?
Nakuomba mama. Mama. Hamna mama, kupata ukimwi sio kufa.
Nani naweza kunywa vidonge kama naumwa kila siku?
Mamangu, amini.
Mimi siwezi bwana.
Twende. Daktari sema tutafuta masharti, twende mamangu. Twende.
Siwezi kunywa dawa.
Au utakunywa mamangu. Ndio uhai wenyewe wa dawa mama. Mama bila dawa. Twende mama. Makatuni haya tuangalia kwa makatuni.
Mary. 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 Mary.
Hivi mama, kwa nini hujali? Hujali maisha yangu, hujali elimu yangu, kwa nini?
Ni kweli Mary utasema hivyo, lakini haujui ni kipi ambacho ninakutana nacho. Mary, hela naitafuta. Kote nilipokuwa na nimekopesha, nimeenda kuuliza hela sijapata. Nimempigia baba yako simu. Haeleweki, ana mambo mengi tu.
Mama, nimechoka. Nimechoka kuendelea kukaa hapa nyumbani, nimechoka.
Mary, nilipokuwa nakuja nilipata matumaini kwa dada yangu. At least yeye amesema atanipa hela ili uweze kupata ada yako ya shule. Shuleni utaenda Mary.
Hivi mama, ujisikie aibu kupita huko barabarani? Wenzangu wanaenda shule, mimi bado nipo nyumbani. Mama,
Mary, naomba uelewe kama mtu mzima. Huku utapafikia tu. Cha msingi ada ya shule ikishalipwa, uwe na akili zote za shuleni. Usiwe na mambo mbili mbili. Zingatia elimu yako. Mwanangu, nakupenda sana. And I want you to be a successful, successful person in this world. Sawa? Nakupenda.
nimekuelewa mama, nitasoma.
Wow, karibu, karibu sana. Habari ya wewe?
Nzuri.
Karibu juisi ya hibiscus.
Okay.
Ndiyo, ndiyo.
Asante.
Haya, karibu ndio fomu yetu. Karibu.
Haya, ni tamu.
Ya.
Okay.
Asante sana, karibu tujazie hapa hivi.
Asante.
Hii ni password kwa ajili ya internet.
Okay, sawa.
Ndio tuna wifi hapa.
Sawa.
Na mgeni wetu akiwa ndani anaweza kuwa na hiyo nani kwa ajili ya password.
Okay.
Na jioni dina itaanza kuanzia saa 1 mpaka saa 4 na kesho asubuhi chai ni saa 1 mpaka saa 4.
Ndio.
Na ukiangalia meal plan yako hapa ni half board, ina maana chakula cha jioni kiko included.
Okay.
Ndio, kwa karibu sana.
Asante.
Utaenjoy na leo ni buffet. Kwa hiyo utakuta hapo restaurant yetu ni hapa hivi.
Sawa. Ah, okay.
Na huku pembeni ni bar.
Ah, okay, sawa.
Ndio, karibu. Na swali lingine lolote?
Hapana, asante kwa huduma nzuri, umenipokea vizuri. Dada naye kanipokea vizuri.
Wow, nashukuru.
Nashukuru sana. Sikuwahi kufika Weruweru, ndo mara ya kwanza.
Karibu sana. Okay, karibu sana. Jisikie uko nyumbani.
Nashukuru sana, huduma ni nzuri.
Nyaja na je.
Nitwaja na jei.
Ndio endelea jarutu.
Kwa Kenya iko wapi?
Kenya unayo wewe nitaelewa.
Kenya maana
Kenya choko.
Kenya unayo wewe.
Wote semaje?
Maana ni
Ali. Ali.
Ah.
Okay.
Hapo wajua
Ndavo.
Ali.
Wajua kwanza wewe mzee unafunga wenzako mno sana.
Ali.
Sasa nakuelewa kwani?
Lazima nimshone.
Chuma hicho.
Chama lazima nimshone huyu.
Harakodi kio kilo.
Bika shombo huyu master.
Ngaja sasa ungatia.
Bika shombo
Changamka bana.
Angaje shombo.
Kabaya lalo.
Ai nembo di.
Bika ya.
Hapo.
Mabada. Bado je mluma alisema yeye.
Hapo kwanza mnajua niwaambieni kitu kimoja wazee wangu.
Alikuwa anachanga ni wewe bana. Sio huyu anawahi tu.
Unajua katika maisha sasa hizi
Tembeza kibazi hicho.
mnapokuwa tuseme serikali hii bwana mimi naikubali mno. Waona maisha kijijini yanavyokuwa mazuri sana. Sababu kwanza cha tunajivunia kwanza. Hatuna yaani kwanza mkungu mmoja ndizo unauza shilingi ngapi sasa hivi? Unajua ni kidogo mimi na ubongo kusahau eh.
5,000.
Aja.
8,000. 2,000.
Nategemea na ukubwa wake lakini.
Amekata chini.
Sisi mwenzako acheze.
Changamka bana.
Cheza na nani?
Cheza bata.
Sasa ndio umepiga karata.
Nyewe bana kucheza.
Cheza magroba.
Changamka bana. Aya.
Sasa unaendaga hivi bana.
Umeshaona leo tawala.
Aya. Ni kisu hiyo. Utajua mwenyewe.
Ishakuwa maji huyo.
Hiyo ngoma bepeli hiyo.
Kishashiba huyo.
Huyo.
Hebu.
Huyo.
Wewe sako.
Unajua mtawala.
Ngoja. Ngoja. Kwanza swala la kushika.
Bwana wewe uchalewa bana.
Kwanza la kushika. Kwanza la kushika.
Hatutaki tena turudia bana.
Hatuchezi tena.
Piga upya bana. Huyo.
Tena ushalewa.
Aya, bana.
Bwana wewe.
Ah, basi bana, basi.
Unajua kwanza cha kwanza
Bwana wewe bwana
Anaturudia bana, bana bana.
Cha kwanza mzee, kwanza nikwambie.
Toa nje bana, toa nje bana.
Toa nje bana, nenda bana, wewe nenda Asia mwenye ba.
Toa nje bana, toa nje bana. Nenda zako bana. Nenda zako hako toka.
Nenda bana.
Eh bana, nakumwagia pombe ujue.
Wewe mwenye ba.
Nenda bana.
Wewe nenda bana.
Unajua?
Nenda zako bana.
Ah, nenda nenda nenda.
Ngoja niwaambie.
Mimi naondoka basi.
Ah.
Cha kwanza kumnyang'anya mlevi pombe yake kwanza ni kosa.
Sio tufukia sisi. Ah, tunaomba karata.
Nenda karata.
Tunaomba karata.
Leta karata tu.
Bwana mshughulikie, mshughulikie,
Mwenyekiti wanacheza kamari.
Achia karata hizi.
mshughulikie.
Zetu shehe sisi tunaona mambo yetu.
Weka ndani, weka ndani.
Mzee.
Shehe, naomba achia karata hizi.
Karata alicheza wapi? Kwanza mnacheza kamari, alafu kwanza wewe ni kiongozi. Unacheza kamari kweli kabisa mjini hapa?
Karata ya pombe hii.
Nitamwambia mwenyekiti, ngoja kwanza njipoze kwanza moyo wangu.
Ah, tunaomba basi karata hizi shehe.
Sasa nini mzee?
Tunaziomba.
Ngoja kwanza nijipose moyo kwanza.
Tunaziomba karata. Tunaomba hizi karata. Naomba achia karata hizi.
Karata alicheza wapi?
Chukua karata hizo bwana.
Karata achana nayo wewe.
Kwa
Nenda huko. Mlevi wewe mkubwa wewe. Nenda huko. Changanya mafaili hapa.
Nenda zako. Chale huko bana,
Haki ya mbuzi Mwarabu kasimama juu ya mti. Nitamwambia mwenyekiti umecheza kamari.
Nenda kwa mwenyekiti mwenyewe.
Usirudi hapa. Nenda kwa mwenyekiti, nenda.
Kwa sababu mnajifanya wababe.
Mlevi nenda, unalewa.
Leo
Nenda tukutaki tena, nenda.
Unalewa nenda.
Mi sijalewa. Kwani umelewa nimelewa?
Wewe unalewa.
Mlevi wewe.
Lete pombe, achia pombe, achia pombe.
Hapo ndo pabaya mzee.
Lakini Aisha naye ana kelele shuleni. Wewe acha tu. Yaani juzi alipokusema
Alafu nitamtafuta kesho nikuje shule.
ile group lake tatizo moja ndo linamchanganya.
Tatizo moja wale wenzake ndio wanamfundisha umbea.
Wote wa Mbeya wale pale.
Na tabia mbaya.
Alikuwa anamsemaje? Jana ulipokuja kwamba ruhusa sasa leo.
Anasema
Wakasema oh, sijui ana mshi zako mjini. Sijui ni
ndio maana hauji shule.
kwa ndo hivyo.
Mwanangu. Wow, vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Habari ya masomo?
Salama.
Mbona leo mmechelewa hivi?
Tulibaki kwa ajili ya vile vipindi vya jioni. Kwa hiyo ndio hivyo tukachelewa.
Hata walimu nao. Jamani, kwema lakini?
Kwema.
Marhaba, mjambo. Mbona wewe, mbona nguo za shule kuliko ni leo?
Leo sikuenda shule, niliomba ruhusa jana.
Ndio unaanza utolo hivi hivi, unaona?
Hamna, Wisa alikuwa jana kuwepo kweli vizuri.
Ah, okay. Basi sawa, mimi nafikiri
Haya, Winnie. Unajua kulichukua basi nyumbani.
hebu fanyeni mpango kwanza mtapata soda kidogo, sawa?
Nakuja, nitakuja. Kana baba mara moja.
Sawa. Asante.
Haya, baini eh?
Haya, bye.
Haya, baini.
Sijui atakuja na hali yangu ilivyokuwa mbaya siku ya leo. Jamani, aje tu. Hata nisaidie kwa hili.
Unajua nini? Nafurahi sana maana mara ya kwanza nilikuwa naumia umia. Lakini sasa hivi, yani sasa hivi nishazoea. Sasa hivi sana naona raha ya mapenzi. Mapenzi kuna sikio tu kwa babu na bibi huko. Sasa hivi na enjoy. Lakini sasa siku nikikuta na mwanamke hichi kidole chako hichi na kingoa. Na ile miwani unayovaa ile naipasua kwa sababu kitu cha kuangalia nacho.
Yaani hivi unajua siamini. Umeshakolea kiasi hicho.
Hadi vile tujui nakupenda wewe.
Ah, asante sana. Hello?
Mpenzi wangu. Mambo. Uko wapi?
Nimetoka kidogo. Kuna sehemu nipo kidogo, nitakupigia baadaye.
Leo sijisikii vizuri. Alafu niko peke yangu kabisa. Baba na dada wameenda clinic. Ugonjwa ninayoumwa ni wewe tu unaweza ukanitibia. Naomba basi.
Nitakwambia.
Yeah.
Sawa sawa.
Sasa sikiza, mimi nitafungua geti. Wewe pitiliza moja kwa moja nitakuwa nakusubiria.
Basi tufanye, nitakupigia sawa eh?
Penzi, sio unaongea hivyo basi. Yaani unaongea kama hutaki kuja kabisa. Wewe njoo.
Sawa sawa.
Kusubiria uje. Ugonjwa wangu ni wewe tu unaweza ukanitibia.
Okay, basi baadaye kidogo.
Naomba.
Ni nani huyo? Ni nani huyo? Unaongea na simu, mimi niko na wewe hapa kabisa, kama hizo sio dharau.
Baby, sija kudharau mpenzi wangu. Sija kudharau hata kidogo.
Kwa mimi nimekuja hapa ili tuongee na simu.
Hapana, hebu nisikize basi. Kabla sijaanza na wewe, nilikuwa na mtu Nishachana naye. Lakini analazimisha. Alafu sijui mchawi yule. Yaani ninapokuwa karibu na wewe ndio simu zinaingia.
Hivi unajua hizo ni dharau? Mimi nachukia hivi, unajua mama na wivu.
Sawa.
Unajua mimi na wivu.
Najua una wivu my dear. Najua, hebu tuliza basi. Kitu gani unakosa kwangu? Nimeshakuahidi mambo mengi sana. Eh? Nikwambie kitu.
Kwanza wewe unajua ndo niniharibia usichana wangu. Na nitakwambia sasa hivi hapo nirudishe uliponikuta.
Yanatoka wapi sina hayo baby? Kumbuka nishakuahidi. Nitakulea, nitakutunza, nitakulinda. Kila nilichokuahidi my dear, nitatekeleza. Wewe tena mtoto mzuri bwana, usinune hivyo. Haipendezi, eh? Si ndio?
Kwani wewe una hela?
Pesa ninayo.
Sasa twende tukaishi kwa nchi za nje, hata tukaishi Marekani. Tuondoke huku. Mimi nataka ni wewe wa kwako peke yako na wewe wa kwangu peke yangu.
Katika vitu vya pointi. Leo umeongea pointi. Na kuahidi kwa ajili yako nitafanya.
Yaani nikwambie. Yaani mama aleta ingekuwepo nyumbani. Ningeenda kabisa kukutambulisha. Yaani kwa jinsi ulivyonikoleza.
Hey.
Ningeenda kutambulisha, mimi siogopi, japokuwa mimi ni mwanafunzi.
Wewe.
Naenda kutambulisha ili usije ukaja kuiboko na wanawake wengine. Ukaja ukaniacha mimi. Lakini sema tu mama haonekani nyumbani, sijui hata ameenda wapi.
Mamako haonekani nyumbani. Hebu achana nayo kwanza. Itafika muda wa kutambulishana, sio sasa hivi. Achana nayo mambo ya mama, sijui nini na nini. Itafika muda. Sawa my dear. Kikubwa nakupenda, unanipenda. Mambo yaende.
Wewe unanipenda kweli?
Wa, ndio maana tuko saizi hapa.
Odi. Ah, shemeji. Habari za hapa?
Salama shemeji.
Mwite dada kwa sababu gari iko hapo nje.
Shemeji dada yupo.
Ah, hayupo.
Ametoka, ameenda kumpeleka.
Sasa unaendaje bila usafiri?
Shemeji,
Naam.
hapa ndipo naumwa. Wewe ndio unaweza ukanitibu. Naomba unisikilize.
Sawa, basi haina shida kwa sababu usafiri uko hapo nje, mjienda basi ndio hospitali.
Shemeji, wewe unaweza ukawa tiba yangu.
Ah, shemeji. Ah, basi sikiliza basi kwanza, sikiliza. Shemeji.
Shemeji, unaweza ukawa tiba yangu leo.
Shemeji. Nakuheshimu mimi. Shem. Nakuamini. Ila mimi nakuamini hapo kufanya vitu kama hivyo. Hapana, hapana, hapana.
Shemeji, sikiza. Tayari mzee ashazeeka. Alafu mimi naumwa. Hauwezi ukanisaidia? Naomba basi.
Wewe unajua nimekuja na dada yako lakini mbona unanifanyia hivyo jamani?
Naomba shemeji, naomba. Shemeji, naomba.
Eh, unanifanyia hivyo unajua kabisa nimekuja na dada yako jamani, eh?
Naomba unisaidie, sawa? Naomba basi unisaidie. Sawa?
Shemeji.
Naomba unisaidie.
Shemeji.
Naomba unisaidie.
Bwana.
Amina. Lufingo.
Watu bwana wanaishi maisha magumu sana. Haya. Huku nini baba tena? Eh? Baba huku nini?
Baba. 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 Babangu, amka baba, amka. Babangu, baba, amka babangu, babangu. Na baba usiniache. Baba, baba nakutegemea. Babangu, mamangu yupo hapa.
Nakuona tu unahangaika. Na mimi nilikuwa na safari yangu. Alafu baba, hii nyumba ni ya kwako kweli? Baba, nyumba ya kwako? Wana wachawi siku hizi wanaruka mpaka nyumba zote. Ha baba, wewe mchawi mwanga wewe. Au jamaa huyu inaonekana na pesa zake au mimi simuelewi. Baba, umeua? Eh.
Hapana.
Sasa nini kwa nyumba ya watu? Baba anakuuliza nini kwa nyumba ya watu? Wewe. Hivi ngumi ya mlevu unaijuaga inatokaga bila break eh? Baba umetoka kufanya nini?
Huko.
Kwani ni wapi? Umetoka kufanya nini? Hapa tukubaliane tu masharti matatu baba. Eh? Upo tayari?
Niko tayari, niko tayari.
Eh?
Nakupa pesa, nakupa. Niko tayari, niko tayari, nakupa pesa.
Ha! Mimi sitaki pesa baba.
Eh?
Sitaki pesa baba.
Eh?
Sitaki pesa.
Mama, amka babangu. Mamangu amka. Amka mama. Nitaishije? Nitaishije mimi? Dunia imenilemea. Baba, sitaki kuwa milele baba. Baba, babangu. Jamani babangu.
Sharti la kwanza baba, nipe kanga. Na mimi nikampe mke wangu kidogo. Hata kama sina mke lakini pia atanisaidia kwa sababu hapo kwanza asubuhi mimi nimeshapiga vitu vya maana. Baba nipe kanga.
Nitakupa hela.
Eh?
Nitakupa pesa. Nitakupa pesa.
Utanipa pesa?
Pesa.
Sasa pesa hapo una, utanipea wapi?
Nitakupa pesa.
Utanipea wapi?
Nitakupa pesa. Njoo chukue nyumbani.
Nyumbani. Saa ngapi?
Muda wote njoo chukue. Muda wote njoo chukue.
Leo umepatikana baba.
Muda wote njoo chukue.
Leo baba umepatikana. Kwanza nikwambie kitu kimoja kizuri. Hey!
Njoo.
Ha! Aisha bana kushika njiwa. Eti mtu anatoka na jamu. Yaani si wazungu bana. Wewe una jamu eh? Alafu nilikuwa naenda huko kuja mpaka nishangaa unajua kurukaruka nyumba za watu. Alafu kwanza kwenye nyumba wapo kweli ngoja niende kwanza. Jamani wenye nyumba.
Very good.
Be.
Kiukweli leo nimefurahi sana.
Nimefurahi pia.
Nimeenjoy.
Eti eh?
Mtoto mzuri namna hiyo sasa. Nasikia raha sana. Okay. Okay, kaa basi hapo.
Niambie sasa.
Laiti ingekuwa ni kila siku hivi.
Nachofia tu ni serikali.
Amna.
Lakini mtoto wewe. Wanadamu wa ovyo sana. Mtoto wa mamangu mdogo yule, niko naye. Mtu anakuja kurupu kurupu maana yake nini? Yaani watu wasiongee na watoto wao, wasiongee na watoto wa ndugu zao. Changamoto sana. Baby. Baby. Vipi baby? Mimi nimekukumbuka sana.
Ni sawa, lakini wewe niache tu, mimi na mambo yangu. Yale ambayo yamenitoka kwani unajua? Niache.
Lakini baby, nimekumisa. Nimekumisa sana.
Ina maana hauoni kama niko hapa? Si niko hapa?
Zena! Zena! Zena!
Vipi brother?
Usiulize chochote tafadhali, naomba nilete nguo. Usiulize chochote, usiulize chochote. Chukua nguo hapa. Usisikie watu wanaongea huko.
Yeah, hiyo nzuri. Unaona bwana. Njoo tuone pamoja.
Nitakupa chochote. Chochote kwa sababu kuna nini?
Sitaki.
Shida yako ni nini
Ulinidanganya kama una mwanamke, kumbe unaye. Mpaka ile siku ile pale akaja na uniambia kwamba aje.
Baby? Yule kwa sababu ana familia huko pale nyumbani. Alafu sio angalia kwenye dunia. Mtu sijui kakimbizwa, sijui kaiba huko, sijui kafumaniwa. Unafikiri hata kama wewe ungefanyaje? Ndio maana nikatumia akili ile kutoa katika nini. Lakini mtu wote kaisha.
Sitaki bana, kwanza hata huku nitoa ni mimi mwenyewe nilinani huku nikaenda kujificha, nimejiongeza nikaenda kujificha, wewe uliniacha.
Ndio maana nakupenda kwa sababu una akili za ziada. Ingekuwa mtu mwingine pale zingine. Lakini nakuelea hebu nenda nyumbani. Sawa.
Kwanza mimi sina mood, mimi sitaki.
Wewe acha bana hapa si unajua na machumba kwa mwenyewe.
Mimi sasa sina mood.
Acha hizo. Baby. Kila kitu.
Ndio achane mambo yako ya kijinga jinga, mimi sipendi. Kwanza angalia kule mlango kwanza yenyewe sijafunga.
Mbona una wasiwasi hivi? Wasiwasi wako uko wapi?
Mwe ndio kufunga mlango, mimi sitaki haya mambo.
Nimekwambia hapa nakuamini sana.
Kafunge, mtu aje kukuta tu, unajua nikikuta balani kwangu.
Uko makini wewe. Ndio maana nakupenda. Okay, ngoja nikafunge basi.
Wewe uliambiwa uje uangalie huku na kule. Baada kurudi tena huko wakati geti hili hapa. Hivi jamani, nyumba yake si wewe? Au anataka wa. Akashangaa msee huku unatoka unagonga mlango unakuta mlango utakuwa na mtu hapa. Ikawa issue yao.
Karibu. Nani?
Binadamu.
Nani?
Wewe fungua bana.
Nani usiku bwana?
Ah, babako mdogo Dumba bana.
Eh?
Dumba. Dar es Salaam. Baba. Ase baba, hebu si tunaenda ndani baba au?
Hapana, hebu sikiza bwana, twende basi mara moja. Sogea basi kidogo. Sogea basi kwa mara moja bwana.
Baba, kwani kuna shida gani?
Sawa, hamna shida, twende basi tuongee kwa mara moja.
Ngoja.
Sawa.
Kwani baba ulivyokuwa unakimbia kwenye migomba kule ilikuwaje baba?
Hebu achana naye bwana, hebu sogea mara moja kwa. Dumba. Hebu sogea basi. Dumba. Dumba.
Baba.
Alafu Dumba.
Eh.
Saa 7. Kweli kabisa saa 7. Sikuja mapema.
Saa ngapi?
Saa 7.
Hebu ngoja niangalie.
Hapana, sina maana. Mungu anaangalia saa. Saa 7. Sikuja mapema.
Sasa bosi nipangie kwa sababu mimi siogopi. Unajua bwana, ahadi ni deni.
Mimi sikatai kukupa pesa yako.
Eh.
Haya, niambie unataka shilingi ngapi?
Hapo kwenye pesa baba, nimefikiria fikiria pesa nilipewa na yule jamaa naye alikula kuku na vifaranga yule. Kifaranga chake kile kimoja kile. Unajua kuna kuku ambaye anazaka anapata tu fursa ya kuzaa mtoto huyu mmoja.
Sasa jamaa amemla kuku kamalizana na kifaranga, alafu akatoka hapa tena anakimbia mjini. Bahati mbaya akakutana na bibi mzee.
Sasa
Hivi kabisa, hivi hivi.
kuku na kifaranga mimi ananihusu nini ndugu yangu?
Nimemwona.
Nasema unataka shilingi ngapi ningeenda nikakuchukulia hela?
Pesa itakuwa ni issue. Sasa baba, fanya kitu hichi kimoja kwanza.
Kimoja.
Hebu kwanza.
Unamaanisha hii simu?
Baba utaki? Kama utaki ngoja nionyeshe.
Duma njoo basi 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 basi.
Ngoja nikuonyeshe tu.
Basi basi basi.
Unajua ngombe.
Basi basi basi.
Unajua Lufingo bwana una mambo mengi ndugu yangu.
Subiri nifanye kitu, subiri, subiri.
Fanya haraka baba, utakutwa baba. Alafu kesho tena ngukute.
Nilikuwa nachukua rangi.
Shukuru Eh?
Yes. Hii hapo.
Ah, sitaki.
Sasa sikiliza.
Eh.
Mimi na wewe tumemalizana. Sitaki kelele tena.
Bado hatujamalizana. Baba hatujamalizana.
Mbona sasa unifanyia fujo ndugu yangu?
Baba wewe una maisha.
Nimekupa simu.
Baba wewe una hela.
Shida nini tena?
Simu umeipa ina maana kwamba haitumii vocha au?
Sasa sikiliza. Nitakupitia simu yako nitakupa hiyo hela.
Ila umeniambia ni
Sawa?
hivi kama mfano nikitaka kuongea ile siri yako hujaniongeza simu nyingine au?
Bwana nimekupa simu tulia.
Mi naenda.
Basi poa.
Ila baba.
Usije tena hapa.
Baba ngoja kwanza.
Nimekwambia usije tena hapa.
Baba ngoja nikwambie kitu. Naomba kesho.
Nitakupitishia hapa kwenye kichochi bwana, tusisumbuane bwana.
Haya baba. Alafu kwenu kuna mbu.
Ndugu wangu.
Naam kaka.
Sina budi kuondoka. Pana station ya kuhalisia ndio kwanza bado haijapoa. Sura yangu kwa kuipeleka nitakuwa sina kiukweli kabisa. Na kuacha ukweli utabaki pale pale. Sijahusika kufikiri. Ila hakuna mtu ambaye anaweza kuelewa. Na hata akisema leo namfuata Asia kumpa hii station hawezi kunielewa. Atanihesabia tu kama nimekosa. Ili na mimi niwe sawa na amani. Mimi naondoka. Naenda Dodoma. Lakini biashara zangu zote wewe ndo msimamizi. Nakumbuka kitu kimoja. Biashara ndo maisha yetu. Hata napoenda Dodoma, wewe ndio utakuwa unatumia pesa. Ili nifanye nini niendelee kuishi. Sina budi kupisha hili. Kutapokuwa kumetulia, mimi nitarudi. Haijalishi ni lini. Lakini data kamili zote na yanayoendelea hapa naomba uniambie nimesema.
Sawa sawa.
Nakuamini sana.
Okay, sawa brother, nimekuelewa. Jambo la kwanza na kuahidi kuhusu biashara, kwa sababu biashara ndo maisha yangu na pia ndo maisha yako, ndo maisha yetu. Bila biashara, bila fedha, bila nini, hatuwezi kwenda popote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, naomba nikushauri kitu. Nimeona issue ilipokuwa, hali halisi sio shwari. Mambo ya msingi, biashara, nitaendelea kupa taarifa zote, usiwe na wasiwasi kabisa bro. Kwa hiyo naomba uwe na safari njema, maisha yawe poa.
Mimi nashukuru bwana. Asante sana. Haina shida. Nakuamini, najua maisha ni fumbo. Ningejua ya kesho, sidhani kama ningeenda pale. Ila kwa sababu nilikuwa sijui, nikajikuta nimeenda. Kweli maisha yana siri kubwa sana. Alo, acha mimi nikuache.
Yote maisha bro.
Pamoja sana.
Safari njema man.
Yaani ni watoto siku hizi mnapenda sana. Leo umeenjoy sana, si ndio?
Ndio.
Sasa kilichobaki nataka niwapeleke siku moja mkale baga.
Tutafurahia.
Ushakula baga wewe?
Tunazisikiaga tu, tutakulia wapi sasa?
Sasa safari ndio tunaenda kula baga. Sasa hebu mpe basi wewe kitu
Shoga yangu tuje. Haya, shoga yangu tutakuja kuchukua basi kama kawaida.
Haya.
Haya, bye kesho.
Haya.
Nani? Kwa leo tumeenjoy vya kutosha.
Wage hapo.
Unatakiwa utumie kwa muda ambao bado upo.
Haujambo?
Sijambo, shikamoo.
Maraba. Mbona uko mwenyewe?
Mary leo ameenda na mdogo wake.
Ba mdogo wake?
Eh.
Wapi?
Wale.
Na hilo begi?
Ili begi nampelekea baadaye atakuja kulichukua.
Acha niondoke nalo. Wakija mwambie mimi nimeondoka nalo.
Makubwa, shikamoo.
Wewe salamu yako inanisaidia nini? Umetoka wapi sasa hizi?
Nimetoka shule.
Shule sasa hizi Mary?
Makubwa, leo kulikuwa kuna remedial. Ndio maana nikachelewa.
Hiyo remedial tofauti na shule au nini? Sina kuuliza.
Ndio hivyo mamkubwa.
Pita kakae pale kwanza. Ndio hivyo mama mkubwa. Unachukulia simple sana kuniongelesha hivyo, si ndio? Nataka uniambie umetoka wapi sasa hizi?
Kwani mamkubwa, tatizo nini?
Tatizo umechelewa. Unanijia saa hizi mimi kweli nyumbani? Mary, una shida gani?
Mamkubwa, nimechoka sasa, nimechoka. Kama umenichoka niambie.
Mary, unasema?
Kama umenichoka nifukuze basi.
Nikufukuze? Umekuwa sasa. Kwa hiyo unataka kurudi huko ulipotoka, si ndio? Au unataka kumfuata mama yako alipo? Eh? Mamako aliondoka hapa kwenye mazingira ya kutatanisha na unataka uondoke vile vile, si ndio? Muda wote nahangaika Mary, namtafuta mdogo wangu ambaye ni mamako wewe. Na sijui mpaka sasa hivi mahali alipo. Na wewe bado unanichanganya. Nikutafutie ada na bado unanichanganya. Huku ni mwaze mdogo wangu mahali alipo. Una shida gani Mary wewe? Alafu unanibaki nini kwa darasani? Nipe madaftari basi niangalie hicho ulichoandika leo. Unashangaa nini? Nipe madaftari niangalie. Usinipotezee muda. Nilikuwa nakusubiri tu wewe, nenda nikalale. Nataka madaftari.
Mkubwa, mi begi nilimpa Wini.
Ulimpa Wini?
Ndio madaftari yako kule kule.
Haya, huyu ni Wini. Ni nini hiyo?
Begi.
Kwa nini uliacha kwa Wini?
Nilimpa nisaidie kushuka nalo.
Kushuka nalo wewe ulikuwa unaenda wapi? Nisikilize Mary, mimi ni mtu mzima, usizunguke mbuyu. Hey. Ninachokijua mimi, najua mchezo wako wote unaofanya ukitoka shule. Najua. Nimekutana na Wini njiani kuna hili begi na wewe nakuona unaongozana na yule baba kule. Ni nani yule? Unashangaa nini? Yule baba ni nani? Ndio.
Mamkubwa, yule mwalimu.
Mwalimu wa somo la mahusiano. Hao marafiki zako, hao wote wakina Wini, ulishawatambulisha yule ni babako mdogo. Yule babako mdogo kwa nani? Cha kwanza nilichokigundua hutaki shule. Sasa sitopoteza muda wangu tena juu yako, kwa sababu haya ni maisha yako na sio maisha yangu. Ukikua utatambua ni kitu gani nilichokiongea. Haya maneno yangu haya yaweke katika kichwa chako, utakuja kunikumbuka. Toka mbele ya macho yangu. Toka, usiniangalie, unamwangalia nani?
Asante. Unajua nini? Kwanza nguo ulinichagulia ni rangi nzuri hadi nimependeza.
Baby, huwa sikosei. Kila ninachofanya cha uhakika ni kwa sababu nakupenda. Na sababu ya kunifanya nikanunue hii nguo Ile spidi ambayo ulikuja nayo. Unajua nilikuwa najiuliza huko njiani kapitaje pitaje pa kufika hapa ndani. Yaani nilikuwa nawaza.
Ila tu usinikumbushe, ila nimependa ile vazi. Yaani rangi yake imenipendezesha sana. Nimejiangalia kwenye kioo hadi nikajipenda.
Asante sana Lia.
Nashukuru.
Nimefurahi. Niambie, kwani wewe ilikuwa ni nini kwa hiyo speed namna ile mama?
Nikwambie kitu my dear. Yaani unajua nilipokuwa nyumbani nilikuwa natapika sana. Yaani nilitapika mpaka mzee kama akawa ananihisi. Yaani nakumbuka mara mwisho nimetoka nje kutapika. Mzee si akatoka na panga.
Ah, masiara.
Nikajua hapa kwisha mimi. Alafu na hii mimba yenyewe kwanza inanisumbua, sijui ni wa kiume, sijui ni wa kike jamani.
Baby, hilo dume hilo.
Kama wewe.
Hilo dume ile. Ila mimi nafikiri ni wakati wa kufanya taratibu na kumfuata mzee pale kumwomba radhi, alafu nifanye mambo yetu tufunge ndoa.
Itakuwa umefanya kitu kizuri kwa sababu hata mpenzi wake dada alikuja nyumbani na akasema kwamba anataka kufunga naye ndoa.
Masiara.
Kweli.
Sasa nikwambie tufanye ya kwetu kabla ya kwao. Yaani kabla hawajafanya chochote, sisi tumemaliza la kwetu.
Utamind.
Ah, ila mwanamke wewe nakupenda sana.
Mimi nakupenda sana kweli, umenithamini sana.
Si nikufananishe na nini? Viko vingi vya thamani lakini wewe thamani yako iko juu zaidi.
Hello baby. Poa. Mimi mzima kabisa. Sasa hivi haitawezekana, ila ngoja baadaye hivi. Si mama mkubwa anatoka, anaenda Arusha. Aya, nitumie basi kabisa na pikipiki kabisa ili uwahi. Aya, nimekumisi mpenzi wangu.
Mimi uko unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na Winnie.
Wewe yuko wapi?
Ngoja ni wewe Winnie. Njoo kwa mkubwa anakuita.
Alafu sijapenda hiyo tabia. Sijapenda kabisa kwa sababu Winnie akija kila siku anakuja hapa ndani, mnaongea hapa ndani, mnasomea hapa ndani. Kitendo cha Winnie kuja hapo nje kuitia dirishani kwamba jamii itatuonaje sisi? Si kwamba leo tumemzuia kuingia huko ndani? Sijapenda. Hayo macho yako mbona sielewi elewi haya? Mbona kama hayako sawa?
Mamkubwa kweli. Nilikuwa naongea na Winnie hapa.
Sauti nilikuwa naisikia sio kama ya Winnie, sauti kama ya simu, uko unaongea na simu.
Mamkubwa simu tena. Nilikuwa naongea tu na Winnie jamani.
Hebu subiri kwanza. Sogea. Nilichokuwa nakitafuta ningekipata. Wallahi nakuhakikishia. Hii nyumba ungeiona chungu. Tabia za watoto wa kike nazifahamu vizuri sana. Vizuri tu nazifahamu. Sasa hivi ndo mnaongoza kuwa na masimu shuleni. Usije ukajaribu kama hauna, na kuomba usije ukajaribu ukajiingiza kwenye huo mtihani. Maana hutosoma. Na hili swala nawaambia na wazazi wenzangu, tutalivalia njuga. Haya, wewe ni yuko wapi sasa? Tena mwambie aje hapa ndani sasa hivi.
Aya, nitamuita.
Nimseme na yeye tabia kusemea sema madirishani sijaipenda.
Aya.
Aya, si usimame hapo kamwite.
Nitaenda kumuita.
Alafu kabla sijaondoka hapa,
Ndio.
natoka. Nilikwambia naenda wapi jana?
Arusha.
Arusha, eh? Sawa. Nitajua nitalala au sitalala, lakini nimekwambia naenda Ila nitakwambia, nitamtuma jirani hapo aje kuambia kama nitarudi ama sitorudi. Tabia za kishenzi huku ndani kwangu sitaki. Sitaki kumuingiza mtu yoyote hapa ndani. Umenielewa?
Ndio.
Na wala sitaki ukatoa miguu yako hiyo. Maana nitakuja kuivunja. Umenielewa?
Nimekuelewa. Asante Mungu.
Baby.
Nyama.
Unajua nikiangalia ile eneo hapa napata wakati mgumu sana.
Kwa nini?
Yaani kuondoa migomba yote kwa ajili ya ile swala letu. Unakumbuka?
Swala la kujenga.
Baby, nyumba.
Yaani mume wangu unajua nini? Itakuwa ni kitu nzuri sana kwa sababu nyumba ndio kila kitu.
So hivi soon watakuja makandarasi kwa ajili ya kusafisha hapa na kuchimba msingi kuotesha nyumba.
Mume wangu hapo utakuwa umefanya kazi ya maana sana kwa sababu tukiwa na nyumba nzuri ndio kila kitu.
Mtu akupenda vitu vizuri wewe. Nakujua.
Ila mume wangu kuna jambo nataka nikwambie. Hapa nilipo moyo wangu ni kama haijakaa sawa. Kwa sababu mara ya mwisho nilivyokuja nilikwambia kwamba baba alikuwa amekasirika sana. So nilikuwa naomba niende kwa baba mdogo niongee naye ili aweke mambo sawa.
Baby, sina shaka na hilo. Mimi nakuruhusu. Kwa sababu utakuwa umenitengenezea njia mimi. Pindi nitakapotuma washenga pamoja na mjomba wangu, pasiwe na uzia wowote. Maana imekuwa ni tabia ya kawaida huku mijini huko na hasa vijijini. Yaani hujui huku ni mjini watu wanafanya maisha ya kawaida sana. Mtu anakaa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, anaishi anasema wao ni mke na mume. Tunakosea sana. Kitu hichi mimi sitaki niwe, nataka niwe mfano wa jamii ambayo inatuzunguka. Unaona eh?
Sawa.
Kwa hiyo sina shaka nayo. Lakini nitakusahau mwanao. Mwanao ni mwanangu.
Kweli.
Tafadhali anijue basi mimi ni babake. Uje naye baby.
Yaani kwa hilo unanifurahisha sana.
Ni kwa sababu niko na wewe.
Usijali, nitafanya hivyo, utamjua.
Basi jambo jema sana.
Okay. Mamdogo. Karibu. Hodi mamdogo. Karibu. Asante. Karibu. Asante. Shikamoo mdogo. Pole, leo nimekuja kusumbua kidogo. Ba mdogo yupo?
Hayupo.
Natoka kidogo. Umeelekea Arusha? Kikao cha chama. Basi sawa, acha nisikusumbue kwa sababu nilikuwa nimekuja kumtafuta yeye. Tutaonana tu siku nyingine.
Karibu, napika.
Okay.
Napika, karibu tu.
Mamdogo, siku nyingine.
Karibu.
Siku nyingine nitakuja nitakaa tutakula wote.
Haya, asante.
Asante. Haya.
Halo ba mdogo. Nilikuwa nimeenda kwa marafiki zangu.
Okay, sawa. Sasa si unakuja nyumbani kuchukua pesa ya tuition?
Nije kuchukua ile tuition.
Njoo.
Aya, asante ba mdogo.
Sawa. Nakusubiri. Mtoto anataka kunikatalia huyu jamani.
Tunaenda wote?
Twende wapi?
Si mdogo alisema leo tuende wote, tunaenda kula baga.
Twende zangu mwenyewe. Ila usijali nitakuletea.
Sawa.
Haya, siwezi kusahau. Bye.
Mary rafiki yangu, mimi nakujua wewe vizuri sana. Mama yako namjua vizuri Mary. Hiyo simu ni kubwa sana. Mama yako hawezi kukununulia simu kubwa namna hiyo. Hiyo simu umeipata wapi Mary rafiki yangu?
Nakwambia leo
Kama umeanza huo mchezo mchafu, hiyo simu umeitoa wapi? Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Nimekwambia leo na sitakuambia tena, hata kama wewe ni rafiki yangu.
Umemaliza. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Wewe inakuhusu?
Nikola ini.
Ah, maongezi yote ya nini? Kule shule unakulega vichipsi vyangu, unajua na wewe ndo wewe.
Mary, msamee, msamee tu. Sasa msamee.
Ah, vangu sana kulaga wewe. Na kuongeleshaga wewe. Wewe. Nikome wewe.
Lakini msamee, msamee.
Mambo yangu hayakuhusu na simu yangu hii haikuhusu. Umenielewa eh? Kwa hiyo nyodo hizo sitaki. Tena umenifikia mpumbavu wewe.
Edi kuda omedusa ilivyolangi na kwangu wa makoko nayo mijudo ona takufa mvua tsunami najaribu tandiko awe bana Italia kiniachilia Italia somo unavyonipatia. Oh my God, oh, I'm crazy for you. Oh my God, oh, I'm crazy for you. Oh my God, oh, I'm crazy for you. Oh my God, oh, I'm crazy for you.
Mary, wewe. Mary unafanya nini hapa? Nauliza Mary anafanya nini hapa? Wewe kipi kilichokuleta hapa?
Mama nisamee. Mama naomba msamaha mama.
Mdogo wangu. Kumbe uko hapa. Nimekufuatilia muda mrefu. Mpaka nikakuona unaingia hapa ndani. Kumbe unaishi hapa mdogo wangu. Alafu we mtoto mbaya, we mtoto mbaya. Bora na vile vizazi vya zamani kuliko ni vizazi vya sasa. Mary, siku zote nakuuliza mamako anaishi wapi, umekaa kimya unasema hujui. We hapa alipo uko wapi leo? Uko wapi hapa? Wewe, kuna siku nilikuona na Mary. Na nimeuliza wenzake wa shule wakaniambia kwamba wameondoka na babake mdogo. Wewe ndo babake mdogo?
Dada. Wewe, dada wewe ni mpenzi wangu. Mary. Mary,
Kuuliza tena, umekuja kufanya nini hapa na huyu nani wako? Nakuuliza Mary, huyu ni nani wako?
Mama alinidanganya. Alikuwa akininunulia chips na simu.
Mary, nilichokipata hapa ndani kinanionyesha kabisa ya kwamba huyu ni mpenzi wako.
Aliniambia nimuite baba mdogo.
Tumekwisha. Tumekwisha na kizazi chote.
Dada, unamaanisha nini ukisema kwamba tumekwisha?
Wewe si nilikufumania na mume wangu? Leo hii umetembea na huyu. Huyu katembea na mwanao. Na mume wangu mimi anatumia vidonge vya ukimwi.
Unasemaje?
Mimi mwenyewe ni mwathirika mdogo wangu. Ama kweli kama Mungu anajua kulipa, basi hili kalilipa kwa ubaya. Tumeua mpaka kizazi chote jamani.
Dada. Dada, kwa hii yani sijui ni wewe umefanya, yani wewe umeona kabisa ni utuue sisi wote, si ndio?
Hivi wewe baba mtu mzima umekosa wa kutembea naye, umetembea na mdogo wangu, bado umeenda kwa mtoto wa mdogo wangu kweli? Umekosa wanawake kutembea na mpaka ukatembea na binti mdogo kama yule kweli? Kwa nini umeamua kuzima ndoto za yule binti? Mikono yako ya nini? Kwa nini umetufanyia hivi? Kwa nini? Kama jinsi ambavyo sheria inavyosema serikali, kila mwanaume atakayekutwa na mwanafunzi kifungo chake ni miaka 30 jela, na utakwenda jela, utakwenda jela. Nimesema utakwenda jela, nitasimamia hili. Ndugu wangu, toka fumanizi itokee. Baba alipoteza maisha.
Dada, unasemaje?
Baba tupo naye. Mdogo wangu baba amekufa. Bado hatutabaki tena kizazi. Dada. Mungu.
Maisha ni kitendawili sana. Yes. Maisha ni kitendawili na ungalie ndiye sie. Kwa leo mimi kutumia dawa za HIV. Leo mimi nakunywa dawa za ukimwi. Sina kunilaumu. Yaani sina kunilaumu. Kwa sababu hata hivyo kuna watu wanakufa kwa malaria. Kuna watu wanakufa kwa ajali. Sababu mimi nani? Ina shida. Ila nashukuru daktari kanipa ushauri nitumie dawa. Nitameza dawa na mimi nitaishi. Nitaishi tu. Kwani nini? Na matumaini naishi. Hivyo ushauri mkubwa zingatieni. Tumieni dawa kwa wakati na kufuata masharti. Hivyo tutakuwa salama.
Yaani unakaa Mjini mwanangu unakula maisha. Kwanza kitanda kimoja cha ndizi unakuta mwanangu unakuja vitu vyako vitatu. Mama muuza pombe kwanza yukonea huruma kwanza kingine anakuongezea kingine cha nusu. Sasa mimi hali ya hewa kwanza naichukua bila. Wala mulikuwa na kila mtu naangalia jinsi kulivyo mandhari nzuri. Una kwanza ningekuwa mimi na pesa nyingi sana hapa ningeshajenga gorofa. Kule watu wa mjini wote wanatemea mate yani. Yule wanishikia adabu zake bwana. Kwanza yaani bwana. Ah! We. Ah. Baba. Ah, wapi tena na mabegi ndugu yangu? Eh? Ah, we! Baba mbona leo sikuelewi leo?
Sam.
Nake nimekuzoea ndugu yangu unakuwaga na wale watoto kale katoto ka shule kale kana uniform zake mzee. Alafu na mamake tena. Ah, mwanangu umevunja kabati. Ah, samani. Umevunja rekodi.
Naomba utulie.
Nini?
Basi.
Ha?
Nenda mjini.
Ah, oh, oh, nini?
Sasa.
Bana, wewe unaenda wapi? Mwi!
Taratibu basi.
Hauna msubiria mama na mtoto anakuja.
Walishatangulia.
Waje tangulia.
Kwa hiyo tunaenda mjini tunarudi.
Ah.
Dumba sikiliza. Sikiliza Dumba, wewe mwanaume.
Kwanza unakimbia mimi nashindwa kuelewa. Umemwaga mwenyekiti?
Sikimbii.
Mwenyekiti.
Sasa naenda mjini Dumba narudi.
Ah, mjini. Matatizo hayo mwache nani?
Dumba, hebu acha kelele basi ndugu yangu. Wewe jamaa.
Mwanafunzi umemweka wapi baba? Maisha bwana, maisha. Ah, mimi nakwambia kia Mungu. Hebu hoja kwanza jamaa upate kwanza starter kwanza.
Ngoja basi kwanza.
Ah, kama ni rushwa mimi sitaki baba. Rushwa? Kwanza mama kakataa, ukichukua rushwa unaenda jela sasa.
Hebu ndugu yangu basi tulie ndugu yangu. Subiri watu. Hebu utapiga basi kitochi.
Unasema? Hii. Kitochi kimoja.
Basi basi pia tumalize mimi nenda.
Ngoja kwanza. Ngoja wewe. Rudisha reverse.
Jamaa. Shika.
Hii.
Hapa ni hapa unaona nimebaki. Ngoja.
Leta na hii ngonyeshe. Sasa hizi bwana hapa kidogo hapa. Hapa kidogo muongeongea kitu Bukwa nini?
Nipe hata nauli basi. Nauli.
Jamani huyu ana maisha baba. Kamchukue mtoto wako na mama yake. Watu kama wanaharibu haribu wanafunzi, wanakusanya kusanya hela kama zile, lakini huyo mama huyo mzee sasa hivi ana mchezo. Ukikuta wamezoea na mwanafunzi dakika 5 kifungo miaka 6. Sasa si watafungwa mpaka waishi hao. Kwanza hata huyo naye mshukuru Mungu wake kwa sababu tu kwamba leo kakuta leo wafanyakazi leo hawapo. Wangekuwepo leo. Wewe.
Kwema vipi?
Safi, mambo yaendaje?
Safi, za kwako?
Ah, salama tu. Nakuona umetulia hapo.
Niko hapa napata soda kidogo.
I think unakaa Kibosho Kirima.
Ndio nilipozaliwa.
Hata mimi mwenyewe pia ni mkazi wa maeneo ya kule.
Ah, umezaliwa kule? Okay.
Lakini huku nimekuja kwa sababu ni mfanyabiashara, nimekuja kuchukua chukua hela zangu kwa madalali wangu huku.
Unafanya mahesabu, unafanya kazi gani?
Si mimi mfanyabiashara tu.
Wa ndizi au wa nini? Maana najua Kibosho kwetu kule ni ndizi tu.
Ah, sola. Nina shule ambayo naisimamia.
Wow, hongera.
Asante. Labda nikupe pia pole kwa matatizo ambayo yaliyotokea, kwa sababu ninafahamu kila kitu baina yako wewe na ndugu yetu jamaa yetu Lufingo. Kwanza pole pia kwa kupoteza wazazi na pia mdogo wako yule. Lakini dunia ipo, unaweza ukapata mtu ambaye akakupa furaha katika maisha.
Soko dunia ya sasa.
Kwa nini sio dunia sasa?
Kwa mfano tu wewe nikutolee mfano kwamba Ulikuwa na mwanamke unampenda sana, alafu akaja kukufanyia vitu vya ajabu. Sidhani kama utakubali kuingia kwenye mahusiano haraka. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Kwa hiyo kitendo alichonifanyia Lufingo, nahitaji kukaa muda mrefu sana bila kuwa na mahusiano na mwanaume.
Labda unakunywa kinywaji gani?
Nakunywa soda.
Soda tu.
Ndio.
Utakuwa upate kitu kama hicho uweze kutuliza akili. Sababu mimi kwaga na stress waga na kunywaga vitu kama hivyo.
Mimi mwenyewe nikinywa soda natuliza akili yangu inakaa sawa tu hata nikiwa na mawazo.
Hebu onja hii kwanza kidogo, ngoja nikusaidie kidogo ili upate akili kidogo kae sawa.
Sina uhakika na hizo kitu. Ngoja kai.
Kunywa. Kunywa hiyo hapo. Naona ilivyo nzuri eh? Yaani hicho kitu chake hicho, ukinywa lazima upoteze mawazo.
Nasikia kuchoka.
Pombe yetu katoka nayo mpaka kule.
Ngoja nikwambie, unajua bwana mshikaji wangu mimi nikueleza kitu bwana.
Ah, wewe unazingua.
Unajua siku zote waga shetani siku zote akipiga danadana siku zote waga anakufaga mapema. Au sio bwana? Sasa nimwakuta bwana hapa bwana anacheza nini? Ule mchezo mmoja unaitwa kamari ambapo hapa kijijini kwetu haitakiwi.
Ile nje ndani. Nje ndani.
Nje ndani. Bwana mkubwa bwana sikanianzia.
Hapo.
Bwana kapiga kapigwa mchezo.
She.
Sasa mimi nifanyeje?
Ile sio kamari kwa karata ya pombe ile.
Yaani wewe unataka kuchezea kichapo ngwambie.
Mimi unipige? Mwanangu wewe unamtafuta shetani akiwa anacheza cheza kidanadana wewe mwanangu
Unachezea.
Sisi tukajua, lakini jana alivyozingua tulishikana pale.
namaliza.
Tukamjenga hata pale kwa shida. Ikabidi nimuongeze mwenzangu aje.
Salama shemeji.
Afu mwanamke ananifuata. Unajua usimtafute Mungu maneno eh.
Oye, lakini mwanamke unamfuata mno mwanamume.
Mimi eh?
Ba vipi tani hapo?
Unajua ngombe moja. Siku zote unaomba basi kwamba mwanamke akikutafuta, yaani akikuchokonoa mahali tu lazima kwanza umuonyeshe kwanza advertise kwamba ni kidogo kitakuwa kiendelee.
Chote. Sio unawasha moto.
Yaani wewe
Mwanamke anafuata nini ba? Anafuata mwanamume wake ba.
Yaani mimi mwanangu wewe tulia.
Au shemeji kuna nini? Nimelegea na ujana huu. Miguu imeshalegea.
Hizi mpombe hizi.
Unajua maisha mwanangu haya unaniachia tu mimi mwenyewe tu ndugu yangu, au sio?
Nenda kwa shemeji.
Yaani mimi unajua mimi na tatizo ndugu yangu.
Angalia bwana, angalia Dumba.
Unafikia? Mwanangu.
Pombe iache.
Angalia, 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 angalia bwana Dumba. Dumba unanumiza bwana.
Pombe iache. Tuachie pombe yetu bwana.
Wewe, Dumba unaenda wapi sasa?
Mzigo tuache. Achia mzigo bwana.
Pombe yangu mimi mwanangu mimi siachi.
Acha pombe basi hapa.
Pombe mimi siweki.
Kamalizaneni huko huko.
Kwa hiyo baba.
Yaani kabisa haiwezekani kabisa. Yaani mwanamke kama huyo ananifuata mimi kwenye vilabu vyangu vya pombe.
Kwa hiyo
Kwa design hiyo.
Hivi?
shemeji mweke mgongoni huyo.
Eh? Wewe kwa hiyo hao ndo wanakupa kiburi hao, si ndio?
Kwa design hiyo.
Huyo labda mweke mgongoni.
Eh? Hawa ndo wanakupa kiburi kwamba yani wewe umeona utoke nyumbani uje unifuate huko, si ndio mwanangu? Hivi unajua dunia inaonekana hii hajawahi kufundishwa. Nimeshakwambia kila siku. Umesikia?
We.
Wewe unanifundisha gani kabisa?
Dumba, we Dumba.
Tulia. Tulia.
Achia kwanza pombe. Achia pombe. Achia pombe.
Wewe.
Achia pombe.
Mlevi unamnyang'anya pombe.
We Dumba, nani?
Wewe.
Wewe achia pombe, achia pombe.
Ngoja, wewe tulia kwanza nifundishe adabu.
Achia pombe. Mwanamke apigwi.
Unajua bwana, onyesheni. Ngoja. Ngoja
Shika hii. Shika hii.
mnataka nifundishe adabu.
Twende, twende, twende.
Fundisha adabu mkeo. Fundisha adabu na
Twende. Twende kupiga mkeo,
Nataka nifundishe adabu.
kipande cha kanga.
mwanamke apigwi bwana.
Mlevi nitamkodisha toyo huyu.
Shemu ondoka. Wewe shemu nenda bwana.
Wewe.
Nenda bana.
Mwanamke apigwi twenzetu.
Apigwi.
Mwanamke apigwi shemu.
Yaani nyewe
Mwanamke apigwi, twende bana, ingia.
Sisi ndio kwa Dumba.
mnanipigia nyinyi nini?
Mwanamke apigwi.
Wewe twende bana.
Mtakuwa mniacha kwanza.
Twende bana huku.
Mwanamke apigwi Dumba nakwambia.
Twende bana huku Dumba.
Twenzetu.
Mambo gani haya bana mselangu?
Yaani unajua nyewe mmekosea bwana, unajua.
Kwanza sio
Shemeji yako nani? Ushemeji ulishapita. Wewe vipi?
Samahani, naomba tusifike. Leo nimekuja na ujumbe mmoja. Kaka amerudi. Alienda lakini matatizo yale na nini amerudi. Ameniagiza kitu kimoja. Anaomba umpe muda. Uende muonane, kuna mambo ya muhimu sana naomba muongee.
Kipindi kile ilikuwa ni furukushani, hamkuongea, ugomvi na nini mpaka akaondoka. Lakini anaomba mkae muongee, wala ungepata picha kwamba nini kilitokea. Please shemeji, sikulazimishi, lakini naomba, kwa sababu kupatana kwako wewe na yeye pia ni faraja kwangu.
Unajua roho yangu jinsi ilivyo.
Najua una hasira, najua kuna mambo yametokea una hasira, lakini hebu naomba tumia hii busara, nenda onana naye, alafu sikia atakwambia nini, pengine utapata kitu.
Nenda onana naye. Kwa hiyo wewe ulimtuma siku hiyo aende akananikia kwa mdogo wangu, si ndio?
Hapana, sio
Eh? Si ndio yaani unachomaanisha ndio hicho. Kwa hiyo unaona kile kitendo kilichofanyika ni kizuri sana. Hivi unajua?
ni makosa.
Hivi unajua babangu alifariki kwa sababu yake? Unajua hilo? Hapo ndiye mzazi ambaye nilikuwa namtegemea mimi. Leo nakuja simple tu, kaka amekuja. Kwa hiyo akija ananiambia nini kipya? Hana cha kuniambia. Yule ni muuaji tu kwangu katika maisha yangu. Fanya hivi, umekutana na mtu usiyomjua barabarani. Si unaelewa?
Lakini shemeji, tusifike huko, tusifike huko.
Unataka nikuitie mwizi?
Punguza hasira.
Futa neno shemeji.
Sawa, nimekuelewa. Punguza hasira. Naomba mtafute. Muongee, myasolve, mmalize, tutajua situation ilikuwaje.
Sina muda mchafu. Alafu nataka nikwambie tu, kama nisingekuwa nampenda Lufingo, ningeshaletwa na polisi na ningemdhalilisha kweli kweli. Sasa basi, kuongea sana, toka mbele ya macho yangu, toka! Shemeji, shemeji, wauaji wakubwa wenyewe pamoja na kaka yako.
Bwana sisi tumeitana. Sote ni wanaume.
Ila ulichotaka kulifanyia pale Dume sikupenda. Kutoboe mbele za watu kunjia, alafu unaleta vitu kama hivyo sijapenda. Ila kwa ustaarabu leo tumia tukutana hapa pembeni. Hii ndio swala. Umenielewa ndugu yangu? Kwa hili nimekuelewa na kusikiliza.
Mimi nimekueleza hivi. Sawa. Unajua kuna kitu kimoja mimi nachukia sana ndugu yangu. Unamtuma mdogo wako Veda kwamba aje nyumbani kwangu aje kumuita mke wangu kweli? Wakati naenda kwenye vilabu kule kunywa, nyinyi wako nyuma mnaenda kumuita mke wangu. Hivi kweli inawezekana kweli? Unamtuma mdogo wako Veda kwamba aje nyumbani kwangu aje kumuita mke wangu kweli? Nitakupigieni nyimbo ambayo haina hata traffic ndugu yangu. Mimi sitaki mabaya. Nachotaka tu bwana ni kuheshimiana.
Nimekuelewa ndugu yangu, lakini nikwambie Dumba, mimi kwa nini namtafuta mke wako? Ni kumwomba msamaha, si kitu kingine. Mimi wewe unafahamu mambo yanayotokea. Sio mgeni na hii kitu. Sawa? Nataka kumwomba msamaha. Basi. Na ndio maana nikaona sio bora mimi nikaja pale. Ndio maana namtuma mdogo wangu. Maana ningekuja hapa ungejua oh amerudiana sio nafanya nini. Sina nia hiyo na sijataka mimi kuwatenganisha nyinyi. Ila tu nataka kumuomba msamaha. Si kitu kingine chochote. Alikuwa mke wangu. Tena wa halali.
Sasa hivi Sasa hivi Sasa hivi
Ila sijamwacha. Sijamwacha lakini. amekuwa wa kwako.
Amekuwa kwangu.
Hujamtolea mali lakini.
Ah, sasa baba sikiliza nikwambie kitu, tumia akili baba.
Sawa sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Uwezekane eti mimi nikuache.
Tusifikie hapo sasa.
Ah, nakwambia kabisa.
Tusifikie hapo. Tusifikie hapo.
Haiwezekani, hakuna mtu ambaye ni mjinga tu akwambia ati chukua mke wangu kazungumza naye naye kama. Hivyo wewe una akili kweli wewe? Au kwa sababu nimeweka heshima tu mimi leo kukusimamisha kuongea nawe hapo.
Basi.
Alafu nakatuma kale kachali kako. Mwanangu nikwambie tena kaambie nikikaona. Aenda kukutana na mimi. Bora wewe nimekuwekea heshima tu. Wewe unataka kumuomba ule mke aliyekuwa mke wako msamaha.
Ndio.
Mimi nitakutana naye ni fresh tutazungumza.
Poa basi.
Mimi nitakuwa mimi wewe na yeye.
Yes.
Lakini kumtuma mdogo wako mwambie aache.
Afu sikiliza, si wanaume mwanangu pisi. Acha tu haina haja tugombane kwa ajili ya mwanamke mwanangu.
Haina noma.
Wako gani wewe?
Ila la kwa mwanangu.
Eh?
Alafu unazingua wewe.
Sasa simu yangu vipi?
Simu. Hawa jamaa ni kaba sikukwambia.
Basi yala.
Napata wakati mgumu sana, lakini naomba unielewe. Hata nikieleza vipi, sidhani kama utaweza kunielewa. Lakini kwanza naomba nikupe pole kwa ajili ya msiba wa baba yako.
Hivyo mkono unaonipatia ni wa hongera ama ni wa pole?
Siwezi kupa hapo hongera kwa sababu tayari mzazi wako alikuwa kama ni mzazi wangu mimi. Hakuna mtu asiyefahamu uchungu wa mzazi anapofariki. Ni maumivu makubwa sana.
Kitendo ambacho kifanya na mdogo wangu kilimpelekea babangu akafariki. Alafu leo unakuja tu from nowhere, sijui hata umetokea wapi. Unakuja kunipa mkono. Wa nini?
Yalitokea Lakini ukweli mimi sihusiki kuhusu hili. Ni mdogo wako ndio alionishawishi mimi.
Kakushawishi?
Ndio.
Kakushawishi kivipi?
Huwezi kuliamini kuhusu hilo. Lakini amini kwamba mdogo wako mimi ndio alionishawishi. Nimekuita hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Lakini jambo lingine, kuanzia nimekuja hapa baada ya kupotea muda mrefu, nimekuuzia wewe kwa sababu ni mke wangu. Data zako zote mimi ninazo. Unateseka sana. Unapigwa. Umeolewa na mlevi. Hebu angalia jinsi ulivyo. Angalia hadhi yako. Angalia umetoka katika ukoo gani. Unakutana na ule mlevi anakunyanyasa. Hivi naomba unisamehe tafadhali sana.
Sasa kitendo ulichonifanyia mimi hapa mpaka mzazi wangu akafariki. Si bora maisha ya kupigwa tu, najua niko na mwanaume anayenipenda lakini ananipiga, hamna shida.
Sawa, lakini mimi naamini tukienda hata kwenye vitabu vya dini hiyo upande wowote, hakuna kosa kubwa ambalo mtu hawezi kumsamehe. Naomba unisamehe. Asia, naomba uniangalie. Nisamehe.
Lufingo. Si bora ninavyoishi na mlevi kuliko yale mateso ulikuwa unanipatia.
Sawa sawa. Hamna shida. Ha? Haya mzee. Mnafanya nini hapa?
Mimi naitwa Lufingo. Mimi naitwa Lufingo. Ndiye nilikuwa mume halali wa Asia. Ila tu kuna mambo ambayo yaliyotokea ndio yalotutenganisha.
Sasa kwa kama umetengana naye sasa nini unafanya nini naye hapa?
Hapa mimi nafikiri lengo la kumuita hapa si lengo kwamba kutaka labda nirudiane naye, lakini lengo langu ni kwamba nilikuwa naomba nisamehe. Hicho ndio kikubwa kutoka kwangu. Nilikuwa naomba nisamehe kwa yale ambayo nimemtendea. Mimi ni binadamu, nakosea, sijakamilika.
Nimekusikia unaongea. Umeolewa na mlevi, anakunyanyasa. Sasa kati ya mimi na mnyanyasa yeye na wewe ambao umetembea na mdogo wake, yupi ambaye amefanya tukio kubwa sana? Haitoshi kwa wazazi wake. Alafu leo I say hamna kosa baya kama ulilofanya wewe baba.
Sawa. Asia, itoshe kwamba sijaja kukuharibia, ila tu mimi naomba niende. Lakini jambo lingine, umemfahamisha ukweli? Tukiachana na haya ambayo tumegombana mimi na wewe.
Ukweli gani mwingine zaidi kwamba si ameshaniambia kwamba alikufumania na kwanza alimkuta anaumia kabisa na mdogo wake. Sasa kuna ukweli gani mwingine ambao upo? Ambao unanificha mimi, kuna ukweli gani mwingine?
Ukweli ni huu. Labda ulikuwa hujui ndugu yangu. Ni vitu ambavyo labda tuwe wazi ili kuwaokoa watu wengine. Mimi ni mwathirika wa ukimwi au natumia vidonge vya HIV. Hata pia unapomuona Asia naye anatumia vidonge vya HIV, ni mwathirika pia. Huo ndio ukweli. Kwa katika hali hii sikutaka nimuumize mtu yoyote wala tumuumize mtu yoyote.
Kaka, usitumie kigezo cha kwamba eti umeathirika ugonjwa wa ukimwi, eti kwamba anatumia vidonge ili kwamba mrudiane. Hata mimi naweza nikasema mimi natumia vidonge vya ukimwi nini. Wewe cha kufanya wewe umeshasema msamaha, wewe nenda.
Naomba nielewe. Naomba nielewe kitu kimoja. Sina maana ya utani huu ukufanya kwamba wewe uamini kwamba mimi sina au Asia nao. Ni kwamba unapoenda kupima kuna namba. Mimi nina namba zangu nitakupa. Asia na namba zake mimi ninazo pia. Tumepima KCMC. Nitakupa namba zangu ndugu yangu, uende pale ukaulize. Itoshe tu niseme hilo. Asante.
Ina maana huyu anazungumza ni kweli?
Ndiyo, tumeathirika. Na tayari tunatumia dawa kama jinsi ambavyo walivyosema.
Kwa hiyo umeamua kuniua.
Dumba, umejiua mwenyewe, mimi sijakuua.
Asia nakwambia umeamua kuniua.
Tamaa zako. Uliniwekea kitu. Na ndio maana mpaka sasa hivi nipo na wewe.
Tamaa.
Ndio.
Tamaa.
Ndio.
Dada,
Be.
unajua kuna kitu nimetaka muda mrefu sana nikwambie. Najua muda umeshapita na kama ni machungu saizi atakuwa ameshalainika kidogo. Dada, unakumbuka ile siku ulienda hospitalini na baba ukimpeleka kliniki, akaja mume wako, mlikuwa mmeongeongea na yeye kuhusu alete gari ili umpeleke baba hospitali, lakini wewe uliwahi kutoka mbele yake.
Nakumbuka.
So alivyokuja, niseme nilishikwa na jini mahaba sijui, yaani hiyo siku sijitambui vizuri kwa kweli nilifanya nini, lakini mwisho wa siku nilimshawishi, tukafanya naye tendo lile, na Lufingo hana makosa kweli.
Mdogo wangu siku zote hizo namchukia mpenzi wangu, nikajua yeye ndio chanzo kikubwa cha wewe kufanya kile kitendo. Kumbe ni wewe. Kukusamehe ni wajibu wangu kwa sababu wewe tayari ni ndugu yangu. Lakini kwa ulichokifanya sicho, naomba kisije kikaendelea kwa sababu umeshatembea na shemeji yako, ana maambukizi ya virusi vya ukimwi na tayari anatumia dawa. Mimi mwenyewe natumia dawa. Unaona sasa wewe umeshatoka kwa mpenzi wako, kwako wewe umeshaenda kwa mpenzi wako, mpenzi wako naye kaenda kutembea na mtoto wako. Sasa hebu ona. Mwisho wa siku wote tumejikuta tunatumia dawa.
Ila dada, ndo pale nilipoanza kusema kwamba utanisamehe kwa sababu ni muda mrefu. Mimi nakuombea kwa Mungu tu akupe mwanaume mwingine mzuri ambaye atakupenda.
Wewe ulinisababisha ngamchukia yule mwanaume, nikajua ana makosa yule Lufingo. Nilimchukia Lufingo mimi.
Dada, nimeshaomba msamaha basi.
Nimekusamehe mdogo wangu.
Na biriani utakula.
Wewe vipi bwana? Sawa, haina shida.
Niambie. Naona maisha mazuri burudani. Sasa kwa nini? Ndio maana umetoka kwangu. Kwa mbona pale nakubana bana namna hii? Umerudi nyumbani kwenu hapa. Jamani, kiukweli ukiacha bongo unapata maisha mazuri sana.
Vipi? Kwa akili zako zote ulizonazo au ni akili za kikongo? Hivi kwa akili zako zote uhisi mimi kwetu ni kwa dhiki sana? Nisikilize Bomba, sicho nilichokuitia hichi. Nilichokuitia hapa kwetu ni neno moja tu, kuwa sikuhitaji tena katika maisha yangu. Na maanisha sikutaki. Ulichokifanya unakijua mpaka mimi nikaja kwako.
Sasa nimefanyaje? Sababu
Na mimi kuja kwako kama jinsi ambavyo nimekwambia sikupenda.
bado
Mimi nilikuwa na mwanaume nampenda sana. Yalitokea kutokea, ndio maana tu nikatoka kwake. Lakini hicho ulichoniwekea, mshukuru sana Mungu.
nilikuwekea kitu gani?
Nitajuaje mimi? Nimejikuta nipo kwako.
Cha kwanza ni kusifu
Kwamba mzuri au?
kulifanya mwanaume ambaye nikaacha pombe.
Na Mwenyezi Mungu.
Cha pili pia nikupe tu ni asante. Asante yako ni hii. Ni bora mimi niliyekuwekea kile kitu ukalala ukajikuta kitandani kuliko wewe ulichokifanya. Kwa maisha kabisa ya kiuhalisia kabisa ya kihalali. Unamuua mtu alafu unamwambia sikutaki, sikupendi.
Umejua mwenyewe. Umejua peke yako kwa tamaa zako.
Nimejua peke yangu.
Yaani ulichokifanya, ulichoweka kwenye kinywaji ndicho kilichokuletea madhara.
Kwa hiyo
Lakini ungekunywa pombe zako, ukatulia zako nyumbani kwako, yote yasingekukuta.
ila tuachane na kulaumiana. Tufuate taratibu na ushauri wa daktari alosema.
Nashukuru kwa hilo.
Kama unajua tulivyotoka pale hospitalini daktari alisema kitu gani? Japo niliumia kwenye moyo wangu.
Pole.
Nilihisi dunia sio. Nilihisi nimekufa. Lakini nikatambua kwamba ukimwi sio kifo. Ukimwi ni maradhi tu ya kawaida. Watu wanapata ajali wanakufa.
Lakini mtu mwenye ukimwi anaishi miaka zaidi na zaidi. Lakini ukifuata taratibu za daktari, ninachokushauri pia wewe, daktari alichokisema zingatia, dawa tumia kwa wakati na usiendelee kuua watu. Hayo ni yangu tu.
Nisikilize. Nisikilize Dumba.
Hapana, naondoka.
Siku nyingine usione tu wanawake wanapita barabarani wamependeza, ni wanono, ukafikiri wote wako salama.
Ehe. Naona unaniita Lufingo, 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 Lufingo. Haya. Maka tunafuatana fuatana sasa kama si mbwa si kama nini haya. Nimekuja kumuona mimi ndugu yangu hapa kwa. Haya, kabla sijaingia hapo na kusikiliza. Unasema.
Lufingo, wewe leo ni wakuniambia mimi nakupatapata kama mbwa kweli? Unanisemesha maneno ya kifedhuli kiasi hicho. Leo nimekosa thamani kwako.
Pole sana.
Nashukuru kukuita kote ni yote ni kwa sababu tayari nimeshagundua ukweli kwa yale yote yaliyotokea nyumbani kwetu, kifo cha babangu. Nimeshajua ukweli. Wewe sio muuaji wa babangu, na wala wewe hukudhamiria kuchiti na mdogo wangu. Mdogo wangu ndio sababu.
Nakwambia nani?
Mdogo wangu kaniambia yote. Kama sio mdogo wangu tusingetengana na tungeongea tukaikaisha. Ni hasira tu Lufingo. Na wewe sio muuaji wa babangu. Babangu kwanza alikuwa anaumwa, lakini kwa sababu ilitokea kile kilichotokea akapata mshtuko, lakini wewe sio muuaji. Nisamehe kwa yote yaliyotokea.
Nashukuru kwamba kufikia leo umefahamu kwamba mimi sio muuaji na mimi sio sababisha. Nikwambie tu kitu. Nilijaribu sana kueleza huku nielewa. Kumbuka kabisa tulikubaliana na mimi nije pale nimchukue mzee wako twende hospitali. Na kweli nikuja na gari mpaka pale. Lakini nilichokikuta pale mwanaume yoyote asingeweza kuvumilia. Kwa sababu wakati mwingine wanawake wanakuwa chanzo kwa ajili ya wanaume wafanye ngono uzembe. Kutokana tu na miili yao na maumbo yao yenye ushawishi. Mwanamke unakuta ana umbo lake kubwa, anavaa sketi kubwa ambazo mwanaume tu akiangalia hivi hawezi kumwacha salama. Lakini wewe ndio unakuwa ni sababu umesababisha mwanaume aingie kwenye tamaa. Lakini mdogo wako alipitiliza zaidi na zaidi na zaidi. Nilishindwa kuvumilia. Ila kwa hilo mimi naomba unisamehe. Najiona kama ndio chanzo cha kifo. Najiona ndio chanzo cha kusaliti. Lakini ilisababishiwa. Lakini lengo langu toka nyumbani ni kuja kumsaidia baba tumpeleke hospitali. Lakini hakuna kosa kubwa ambalo alistahili kusamehe. Mimi nimekusamehe. Na bado nakupenda. Kama utakuwa uko tayari kuwa na mimi, bado nakupenda. Lakini kama bado uko na Dumba, endelea na Dumba kwa sababu naye ni mwanao. Lakini tu kama unakumbuka siku yenyewe nikwambia, mueleze ukweli. Akiyali ukweli wako, basi unatakiwa kusamehe. Mimi nakusamehe kwa moyo mmoja basi.
Nashukuru, lakini mimi nilishamwambia Dumba kwamba sisi tumeathirika wote, ila sio choice yangu Dumba. Nakupenda wewe Lufingo.
Wow.
Nakupenda. Mdogo wangu, mimi nimefurahi kukuona sana baada ya kitambo kirefu sana hatujaonana, lakini tukumbuke kwamba au ule usemo unaosema aliopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo lazima tugange yajayo sasa hivi. Sisi tunaishi kama ndugu, wewe ni mdogo wangu na huyu ni mtoto wetu. Tuko watu watatu katika hii familia, na imani Mwenyezi Mungu atatujalia afya njema. Hatuna wazazi sasa hivi, kumbuka. Kwa hiyo lazima sisi tushikamane. Hatuna baba wala hatuna mama. Mary mtoto wangu, babu hayupo wala bibi hayupo. Kwa hiyo unachotakiwa sasa hivi unala kwako, mwambie mama mkubwa, mwambie mama, tupo hapa. Usitoe kitu hapo ukapeleka nje. Sisi tupo hapo, tuambie chochote kitu. Tunajua wanaoishi na virusi vya ukimwi wanaishi kwa ajili ya kutumia dawa, na sisi tunatumia dawa. Tukubali hali zetu kwanza, na ninachokiomba, umesikia Mary, tusiambukize kwa namna yoyote ile ama kwa njia yoyote ile, tukaambukiza wengine kwa makusudi. Kama sisi tulipewa kwa makusudi, basi sisi na sisi tujiheshimu, tuheshimu na jamii nyingine, tufuate ushauri Tulioambiwa na daktari. Sawa mdogo wangu?
Ni kweli dada, yote haya yametokea kwa sababu hatukuwa tunajua wala hatukuelekezwa ni yapi ambayo tufanye ili tujikinge na ukimwi. Lakini leo hii nimekuwa mama mbaya kwa mwanangu kwa sababu nilishindwa jinsi ya kumwelekeza. Ila nilipopata mafunzo haya inanipa mimi moyo wa kuendelea kufundisha watu wengine na pia kumcoach mwanangu kwa hii njia. Ila pia dadangu, nakuomba sana unisamehe kwa nilivyokufanyia wewe pamoja na familia yako. Unisamehe sana.
Nashukuru sana kusikia hivyo mdogo wangu. Mary, mtoto wangu, unajua kabisa tunaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ninachokitaka kwako ni kutokuambukiza wenzako kwa makusudi. Sawa? Ninachokitaka kwako ufuate yani ile ndoto yako ambayo unaitaka kuwa nani, uifuate ile. Usitetereke tu kwa sababu mimi nina ukimwi basi ukashindwa kusoma. Mimi nataka usome ufikie ndoto yako. Sawa mtoto wangu?
Sawa mkubwa. Mama mkubwa, mama, naombeni sana samahani. Na pia nawaahidi nitameza dawa, nitafuata ushauri wa madaktari na pia nitasoma kwa bidii.
Tusisahau nakula matunda.
Mimi niseme tu jamani, nawapenda.
Tamaa zangu za mapenzi zimesababisha madhara kwa
Tunakupenda pia.
Asanteni.
ndugu zangu na kwangu pia, najuta kutenda kila kini imeshatokea, sitomlaumu mwana kutembea na bwana wangu, ila najutia ujinga wangu kwa shemeji yangu kumtamani. Nisingetamani, nisingeponza zao langu, najutia ujinga wangu. Ponza zao langu, najutia ujinga wangu. Ponza zao langu, najutia ujinga wangu. Dada yangu nisamehe sana, shemeji Lufingo ana makosa mengi, ndo nilaumiwe, maana nilimshawishi kutenda tendo la ndoa, nikajikuta dada, naomba unisamehe sana, dada yangu na mwanangu nisamehe. Ponza zao langu, najutia ujinga wangu. Ponza zao